Niko na kikohozi na makamasi na nimefunga. Kila baada ya dakika hiyo kikohozi inashuka. Nikiimeza itanivunja saumu ama haitavunja saumu? Maulama wanasema kwamba kama hiyo kikohozi utaichukua, si unaona kuna watu wanaifuta alafu wanaileta kwa mdomo alafu ndio anatema. Sasa kama utaileta kwa mdomo inakuwa ni kwamba umeitoa kwa mahali pake ukaileta sasa, yani umeitoa nje alafu sasa unataka kuimeza. Ukiimeza inakuwa ni kama ume nini? Umekula. Lakini kama ushaona kikohozi ukivaa iko huko kwa koo, iko huko kwa ndani, sasa unafaa tu kuiteremsha, unafaa tu kuiteremsha. Sasa hiyo tu kuiteremsha inakuwa haijaingia, yani haijatoka nje ikuwe kitu tofauti na kitu ambacho kiko ndani ya mwili yako. Kwa sasa iko ndani ya mwili na bado huko kwa ndani yako ni ndani ya mwili, ndani ya mapua ni ndani ya mwili, so inahesabika kwamba imetoka ndani ikaenda kwenda ndani, ambayo ndio tunairudisha kwa upande ya nini? Wanasema damu si ni najis, mtu hawezi kuswali na damu. Damu ikiwa ndani ya mshipa inahesabika iko ndani, ikitoka ndio inakuwa imenajisika, lakini ikikuwa ndani ya mwili yetu inahesabika bado iko sawa. Unaswali na damu ambayo ziko nini, ziko ndani ya mwili yako. So kikohozi, makamasi ambayo iko ndani yako, iko ndani ya nini, kifua, ukikohoa ikiwa iko huko ndani ikateremka ikienda hata kwa tumbo haina shida, lakini ukiitoa ikakuja mpaka kwa mdomo hauruhusiwi tena kuimeza, lazima uiteme, itakuwa umefuturu. Sawa, makbul.